Kweli?
How good?
Mungu vizuri aje?
This good or that good or that good?
Uko kidogo, uko vizuri kidogo ama kubwa kidogo?
That good? High five?
High five.
High five? High five? High five?
High five.
High five?
High five.
High five? High five? High five? High five? All right.
Sawa.
Can you remember? Well, yes, you can, because you all said.
Mnakumbuka jana vile nilikuwa?
So yesterday, we looked at John chapter 1,
Jana tulisoma katika kitabu ya Yohana sura ya kwanza,
and we're talking about knowing God.
na tulikuwa tulijifunza ili kuhusu kujua Mungu.
And then we went to Colossians chapter 1,
Na alafu tukaenda kwa Wakolosai sura ya kwanza,
and that's where we're going to be today,
na hapo ndipo tutapokuwa leo.
in Colossians chapter 1.
Wakolosai sura ya kwanza.
Now remember yesterday,
Sasa kumbuka
we talked about the Apostle Paul
jana tulijifunza kuhusu mtume Paulo
writing to the people in Colossae,
alipokuwa anaandikia watu pale Wakolosai,
and this was a letter.
na hii ilikuwa ni barua.
So in the first few chapters, the first few verses,
Kwa hivyo kwa sura hizo machache ama hadithi machache,
he first of all introduced himself,
pale alipo kama alikuwa anajitambulisha,
and then he talked about them.
alafu akaanza kuwa kama anaongea nao.
So he introduced himself,
Kwa hivyo alikuwa anajitambulisha
and then he identified himself
ili kujielewa, ili alikuwa anajaribu kuambia ili wamuelewe.
to them. And so today,
Kwa hivyo leo
we're going to look at the message that he has for them.
tunaenda kuangalia ujumbe yenye alikuwa nayo kwa juu yao.
And the message today
Na ujumbe ya leo
is about the preeminence of Christ.
iko katika makuu ile yenye Yesu Kristo ako nayo.
And so we're going to read from Colossians chapter 1,
Na kwa hivyo tunaenda kuangalia katika Wakolosai sura ya kwanza, tuangalie
verses 9 to 14.
hadisi ya kuanzia kwa 9 hadi 14.
Colossians chapter 1.
Colossians.
Chapter 1.
Chapter 1, 9 to 14.
All right. Is somebody going to read it, or will I read it? Or...
Mwenye amefika hapa anaweza kusoma ama unataka mimi nisome kwa Kiswahili ama kwa Kizungu?
Sasa nisome kwa Kiswahili. Let me read in Kiswahili. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatukuacha kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa na mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Ya 10, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. 11, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. 12, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru.
Kwa hivyo asante.
All right, do we need to read it in English or not? No.
Tunastahili kusoma kwa Kizungu ama hapana? Hapana.
Okay, let we read it.
Speaking to the Colossians.
Paulo alikuwa anaongea na Wakolosai.
And now what he wants to do is he wants to convey to them the importance of Jesus.
Kwa hivyo alikuwa anajaribu kuwafunza ama kuelezea uzuri wa Kristo.
So he begins to speak to them.
Akaanza kuongea nao.
So remember that before he's introduced himself,
Kwanza jua kwamba mara ya kwanza alikuwa anajaribu kujitambulisha,
and he's told how he's heard their faith.
na alikuwa anajaribu kuambia ili kuhusu imani yao.
And what we've got to remember is at this time,
Na hicho chenye tunaenda kusahau kukumbuka,
the Apostle Paul was in prison.
kwa maana mtume Paulo alikuwa gereza.
Alikuwa mfungwa.
So he wasn't going to get out of prison,
Alikuwa kuweza kutoka gerezani,
but he wasn't going to let being in prison stop him from ministering.
na kwa hivyo hata kama alikuwa gerezani angeruhusu hiyo gerezani kumzuia kuhubiri Injili.
Amen.
So he says in verse 9,
Aha, tukiangalia hiyo sura ya tisa, hadithi ya 9,
for this reason we also, since the day we heard it,
kwa sababu
do not cease to pray for you,
hiyo vile tulisikia chenye kitendeka kwako, hatukuachia hapo kuendelea kukuombea
and to ask that you may be filled with the knowledge
na kuomba ili ujazwe na roho, ujazwe na akili,
Amen.
of his will in all wisdom and spiritual understanding.
ili pamoja na uwerevu wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Now, one of the most important things is,
Cha kwanza hicho cha maana ni
if we're going to function properly in the Spirit,
tukiwa kama tunaenda kufanya vizuri katika kiroho,
we've got to learn to live in the Spirit.
tunastahili kuwa kama tunaishi maisha ya kiroho.
Not just when we're in church,
Si wakati uko kanisani pekee,
but every day.
lakini kila siku.
So what I find is, as I travel round,
Chenye nimegundua mnapozunguka kila mahali,
that Christians speak the truth,
Wakristo wanaongea ukweli,
but they don't live it.
lakini hawaishi huyo ukweli.
So they see things happening in the scriptures.
Amen.
Wanaongea vitu na wanaongea vitu na pamoja na maandiko katika Biblia,
And when they see things happening in the scriptures,
na wakiangalia vitu inapotendeka katika maandiko
they say, oh, God does this,
wanasema, oh, Mungu alisema hivi,
Amen.
or God does that.
oh, Mungu anasema hivi.
But when it comes time for God to do it to them,
Lakini ikifika wakati Mungu sasa anataka kufanya nao,
they let the situation get on top of them.
alafu wanaruhusu shida kukua kama inawaongoza, inakuwa juu yao.
Amen.
Instead of the word of God ruling and reigning in their
Amen.
Baada ya neno ya Mungu kukua kama inatembea na zuru katika maisha yao,
life, their circumstances rule in their life.
wanaangalia kama shida ndiyo imewatawala zaidi.
Amen.
And so they don't, and all of us have this difficulty.
Alafu sasa chenye narudia, wanaangalia kama maisha imekuwa ngumu.
I have it,
Mimi niliwahi pitia hiyo, na wewe
you have it.
Amen.
unaweza unapitia
The circumstances challenge the spiritual life.
changamoto hiyo yenye unapitia.
The sad thing is
Chingine ni
that we often give in to the circumstances.
wengine tunajaribu kuacha hiyo maisha kuwa kama inatuongoza.
So we look at things.
Alafu tunaangalia, tunaanza kutazama kuangalia vitu.
We look at what other people do.
Tunaangalia wengine vitu gani wenye wanafanya.
We look at what other people have.
Wanaangalia vitu gani wenye wamepata.
And we say, if only I could have that.
Alafu tunasema tungekuwa na sisi tuko na hiyo.
Well, in God we have everything we need.
Sisi tukikue na hizo vitu yoyote.
Amen.
You see, when Jesus fed the 5,000,
Unajua Yesu alipolisha wale watu 5,000,
there wasn't just 5,000.
hawakukuwa watu 5,000 peke yake.
It said there were 5,000 men
Kwa maana kulikuwa wazee walikuwa wazee 5,000,
and their wives and children.
lakini watoto na wamama hawakuhesabiwa.
Amen.
So there was probably 15,000.
Sasa kwa wanaweza kuwa kama 15,000.
They were a million. Zamani wamama hawakuwa wazee.
And the disciples came in the evening
Na watumwa walikuja jioni
and they said to Jesus,
wakaambia Yesu,
they said,
wakamwambia,
these people are hungry.
hawa watu njaa na wauma,
Send them away
jaribu kuwatuma waende,
so that they can be fed.
waachilie ili waende wapate chakula.
But Jesus said, no, let us feed them.
Lakini Yesu akasema hapana, muwalishe.
So what they looked at was
Chenye walijaribu kuangalia kila ilikuwa kwa maana kukuwa na chakula hapo.
that there was no food there. So Jesus said, what food have we got?
Yesu alisema chakula gani yenye tuko naye hapo?
And there was a little boy,
Na kulikuwa na kijana mdogo alikuwa na mikate 5 tu
and he had 5 loaves of bread, and he had 2 fish.
na alikuwa na samaki 2.
So Jesus thought,
Kwa hivyo Yesu alifikiri
we'll give them fish sandwiches.
atawapea samaki.
And so he said, bring what we have.
Na kwa hivyo akawaambia, je, mlete chenye tuko nacho.
And they set the people down in order.
Wakajaribu kupanga watu kwa laini,
And he broke the bread.
Alipowaweka laini akavunja mkate.
And he put a little fish in.
Na akaweka, akaleta hata samaki akaiweka pamoja.
And the disciples took the bread to all those people.
Alafu akaambia watumwa wake, mjaribu sasa kulisha, kukawisha watu wakule.
And when it was finished,
Aha, walipomaliza
there wasn't 5 loaves anymore.
ikukuwa migati 5 hata
There were 12 basketfuls still.
yenye walikusanya, walisanyika baskets kama 12.
Because they never got their eyes
Kwa maana hawakuweka macho yao
on what God could do.
kwa hiyo chenye Mungu anaenda kufanya.
Amen.
They got their eyes on the circumstances.
Waliweka macho yao kwa shida tu yenye mapito yenye wapitia.
Amen.
It was the same with Peter.
Hivyo ndio kulikuwa na Peter pia.
You know, I think last time I preached about it.
Unajua wakati ile nilifunza kuhusu Peter ile mara ya kwanza ndipo kuja huku.
There was a storm on the lake,
Kulikuwa na mengi katika bahari
and they were scared,
na alikuwa ameogopa kabisa
the disciples.
Amen.
pamoja na watumwa.
And then Jesus came walking on the water.
Kwa hivyo Yesu akakuja kama anatembelea juu ya maji.
How many people have walked on the water?
Wangapi wamewahi kutembea juu ya maji?
Hakuna.
Huwezi, hakuna.
Ah, here I am. Into water, there are waves. And if at all waves do come, there can turn even the boat. But into there, we feel that we are with God, full of prayers that we will overcome to travel within on water. That's what I saw.
You have never walked in water.
Yeah.
No, none.
Nani waliwahi tembelea juu ya maji?
Hakuna.
None.
No.
Hakuna.
Is that right?
Yeah. No, even.
Hiyo ni ukweli.
Well, Jesus was walking on the water.
Yes.
Lakini Yesu alitembelea juu ya maji.
Yes.
So that's one.
Yeah.
Huyo ni mmoja.
Was there anybody else that's ever walked on water?
Kuko na mwingine mwenye alitembea juu ya maji?
Hakuna.
Yes, Peter walked.
Yeah.
Who else walked on water?
Mwingine alitembea
Si tunaona wangapi walitembelea?
Do you mean to walk on foot?
Yes.
Ah, no, no, no.
Got out of the boat.
Kwa hivyo Peter akatoka ndani yani,
All right, so at first he had no fear.
kwa maana kwanza hakukuwa na uoga.
Yes.
alafu akasituka.
And then he saw the waves.
Alipoangalia sasa kama maji imejaribu kuleta mawingi,
Mawingu.
So the circumstances
He feared.
hizo sasa ndio mashida.
turned him away from looking at Jesus.
Shida ilibadilisha akili yake kuacha kuangalia Yesu.
Yes.
And Jesus reached out his hand
Amen.
Na Yesu akaangalia, akamshika mkono.
and rescued Peter. He rescued Peter.
Akajaribu kuokoa Petero.
And he said to Peter, "Oh, you of little faith."
Akaambia Petero, wewe uko na imani ndogo.
When I thought about that,
Hiyo ndipo kumfikiria kuhusu hiyo.
I thought to myself, how could he say that to Peter?
Nikasema, kwa nini aliambia hivyo Peter?
Because Peter got out of the boat.
Kwa maana Peter alitoka ndani ya nini ya safina.
That would take a lot of faith.
Na alikuwa na imani pia.
And there was 11 other people in the boat.
Kwa maana kulikuwa wengine 11 wenye walibaki ndani.
And they didn't get out.
Amen.
Yeye aliwawacha, yeye akatoka nje.
But he was preparing Peter for something else.
Sasa kwa hivyo, kwa maana alikuwa anatayarishia Musa kwa kitu fulani ili kukua kama anamweka katika kanisani.
To launch the church on the day of Pentecost.
Kwa hivyo kwa wakati ya nini ya kujazwa na Roho Mtakatifu,
So, you know, things come, circumstances come.
vitu inakuja na majaribu yanakuja.
Amen.
Sometimes we say it's the devil,
Wengine tunasema hii ni stani ndio ameniletea kukua hivi.
Yeah.
but it's not always the devil.
Kumbe si wa kila wakati, si ni stani.
Sometimes it's God,
Wakati mwingine inakuwa ni Mungu.
Amen.
Amen.
because he wants us to grow strong.
Kwa maana anataka tukue kiroho, tukue ngumu sana.
Amen.
Remember yesterday,
Tukue wangumu kwa kiroho.
Unajua wakati mwingine,
I said that the Bible says that we're more than conquerors in Christ.
unajua Biblia inasema sisi ni washindi, hata si washindi zaidi kwa Kristo.
Amen. We are the conquerors.
Yes, but to be a conqueror,
Amen.
Kukuwa mshindi
there has to be a war.
Amen. You must.
inastahili kuwa na vita
So there has to be difficulties to conquer.
ili tukue tukue ngumu sana kushinda.
Yeah, it is very difficult.
So we have to be overcomers.
Tunastahili kuwa washindi.
Amen.
So Paul is saying here
Paulo anasema hapa
that they are praying for the Colossians.
alikuwa anajaribu kuwaombea Wakolosai
And they're asking that they may be filled
na kuwaambia ili wajazwe
with the knowledge of his will
akili pamoja
and all wisdom and spiritual understanding.
na uerefu wa kiroho na kuerefuka.
So what we're going to do in our lives
Chenye tunastahili kufanya kwa maisha yetu,
is learn what the Word of God is saying,
bora neno la Mungu linasema
not what our circumstances are saying.
hakuna mashida zingine.
If we look at our circumstances,
Tukijaribu kuangalia mapito yenye tunapitia,
we're never going to have anything.
hakuna chenye tunaenda kushinda.
You know, the town that I went to,
Unajua kuna wakati nilipopitia
that I live in now,
mahali nilipitia miaka iliyopita,
I went there 31 years ago.
miaka 31 iliyopita,
I went for 1 week.
nilipitia wiki mzima katika hiyo majaribu.
I've been there for 31 years.
Lakini baada ya miaka 30 iliyopita,
When I first went there,
mara ya kwanza nilipopitia hiyo maisha,
I didn't like the people.
sikuwa nataka hata watu,
Amen.
No, that's not true.
na hiyo si ukweli.
Amen.
The people didn't like me.
Watu ndio hawakuwa wananipenda,
And they even came with guns to tell me to get out of the town.
hata wengine walikuja na bunduki,
Amen.
And so then I started not to like the people.
na mimi nikasema nifanye namna gani, na mimi naenda kuandikia sasa watu.
And I said to God, get me out of this place.
Mimi nikasema Mungu jaribu kuniondoa mahali hapa,
But God told me to stay.
lakini Mungu akaniambia baki hapo.
So my children grew up and left.
Kwa hivyo watoto wangu wakakuwa wakubwa wakaenda,
And I was just there with my wife.
na mimi nikabaki hapo tu na mke wangu,
And we started a church.
na tulikuwa tumeanza kanisa
And we had 11 people in the church.
na tulikuwa na watu 11 katika kanisani, na baada ya miaka tukakuwa na watu 15 kwa kanisa.
And 8 years later, we had 15 people in the church. So every 2 years,
Kila baada ya miaka miwili
we got one new person.
tulikuwa tunapatanga mtu mmoja mwenye alikuwa anaokoka.
Amen.
Baada ya miaka miwili
Amen.
We had a revival.
tulikuwa na ufufuo,
Amen.
One person every 2 years.
mtu mmoja kila
Amen.
So that meant by the time I got to 100 years old,
baada ya miaka miwili. Hiyo inamaanisha nikifika miaka 100
we would have another 35 people.
tungekuwa na watu 35.
Amen.
But that never happened.
Na unajua nini chenye kilikuwa?
Amen.
Because we have a church of over 100 now.
Kwa saa, lakini sasa kanisa iko na watu maelfu,
And many people have come and many people have gone.
na watu wengine wanakuja, wengine wanaenda.
And so the church is growing.
Sasa na kanisa inakuwa.
But you see, if we had have looked at the natural circumstances,
Lakini unaona, tungekuwa kama tunatazama kuangalia shida yenye tulikuwa tunapitia, kanisa ingekuwa pale.
that church wouldn't be there.
Amen.
Because God told me.
Kwa maana Mungu aliniambia we baki hapo,
He said, you stay. And so I stayed.
Amen.
na mimi nikajaribu kubaki hapo,
Because I was learning about the knowledge and the wisdom of the spiritual.
kwa maana nilikuwa najaribu kusoma na kujifunza kuhusu akili ya kiroho pamoja na uerefu.
I was getting a spiritual understanding.
Amen.
Kwa maana nilikuwa najaribu kukua katika uerefu wa kiroho,
Kuelewa kiroho.
And all around me,
na vyenye vilikuwa vimenizingatia.
there were other pastor friends of mine.
Kulikuwa na pastor rafiki yangu mchungaji, na alikuwa anajaribu kuniambia,
And they were saying to me, why are you wasting your time there?
kwa nini unamaliza muda yako hapo?
Why don't you go somewhere where people will listen to you?
Kwa nini uende mahali ingine, mahali kuko na watu wengi? Hiyo ujumbe ni ya mtu fulani.
But now, we have a lot of people coming into the church.
Lakini sasa tuko na watu wengi wenye wanakuja kanisani.
We have people coming to Christ.
Tuko na watu wenye wanakuja katika Ukristo na tunafunza watu, alafu wanaenda nje wanahubiri Injili na watu wanakuja kanisani.
We're training people. And they're going out and ministering in other places.
Amen.
The other day, I went to a young man from our church.
Na wakati mwingine tulituma mtu kijana mmoja katika kanisa yetu akaenda mjini fulani,
He went to another city and he was made a pastor.
na alipoenda kule akawekwa kuwa mchungaji.
And so I went.
Na kwa hivyo tukangoja
I went to the church
kungojea katika kanisani.
and saw him ordained.
Kwa hivyo akaombewa akakuwa mchungaji.
They were filled.
Kwa hivyo
He was filled with the Spirit.
alipojazwa na Roho wa Bwana
He was led by the anointing of God.
akaongozwa hapa na upako wa Mungu,
But we helped to equip him.
na tunastahili kuwafunza na watu wengine na taifa mzima
And there are other people around the world now that because of my experience
ajili ya mapitio yenye nilipitia, na nikajaribu kukua kama ninangoja Mungu.
and waiting for God, now I can share God's wisdom.
Kwa hivyo naweza kugawana uerefu pamoja na kile yenye Mungu amenipea.
Amen.
I can share God's spiritual knowledge.
Amen.
Naweza kugawana pamoja nanyi kiroho.
I can share spiritual understanding
Naweza kugawana nanyi kupitia hiyo yenye nilipitia kwa ile uerefu wa kiroho,
because of the things that I did,
ajili ya vitu yenye nilipitia, kwa maana nilingoja
because I waited and let God change my life.
na Mungu akabadilisha maisha yangu.
Amen.
Hard years.
Baada ya miaka
Amen.
Difficult years.
Miaka ngumu zaidi.
Sometimes I had no money.
Wakati mwingine najikuta kama sina pesa.
Sometimes I had no friends.
Wakati mwingine kama sina hata marafiki.
Sometimes I felt alone.
Wakati mwingine najikuta kama niko mpekee.
But now I have learned so much.
Lakini saa hii niko na upendo zaidi.
And I used to rebuke the devil.
Na wakati mwingine nilikuwa najaribu kukemea Satani.
But God was doing a work in me.
Lakini kumbe Mungu alikuwa anafanya kazi fulani ndani yangu.
Amen.
And he might have let the devil do things to me.
Na sikuwa najua hata Satani alikuwa
Amen.
But he was making me strong.
anajaribu kufika. Kwa maana Mungu ndiye alikuwa anajaribu kuniweka kuwa ngumu kabisa.
It was God that was working a work in me.
Alikuwa Mungu ndiye alikuwa anafanya katika maisha yangu.
God that was strengthening me.
Mungu akajaribu kunijenga.
God that was building in me.
Mungu alikuwa ananijenga.
So it says
Sasa kwa hivyo,
in verse 10,
sura ya 10.
that you might walk worthy
Wakolosai sura ya 10.
of the Lord, fully pleasing him, being fruitful in every good work and increasing in the knowledge of God.
Mwendeni kama ulivyo wajibu.
Swahili.
Mstari ama.
Mwendeni kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu.
Amen.
Amen. So,
Kwa
here he is now, trying to get these people
hivyo akajaribu kuambia hawa watu,
to encourage, walk worthy of the Lord,
jaribu kuwajenga, kuambia kufanya kazi ya Mungu
fully pleasing him,
ili wajenge na wabarikiwe kabisa,
and being fruitful in every good work,
ili wakuwe na matunda kwa kila jambo yenye wanafanya,
and increasing in the knowledge of God.
wazidi kukua werefu katika neno ya Mungu.
So what is important is that we are fruitful.
Chenye tunastahili kuwa kama tuko na matunda.
We need to be able to produce fruit.
Tunastahili kutoka nje kukuwa na matunda.
Amen.
We need to be able to produce truth.
Tunastahili kumea matunda ya uwerefu wala ya ukweli,
We need to make a difference.
ili tulete mabadiliko,
Tofauti.
So we can't be a group of people
ili tutaleta watu wengi sana, kikundi ya watu kanisani,
Amen.
that just meets here every Sunday
na kila Jumapili watakuwa kama wanazidi,
and a few meetings during the week
na wakati, na katikati ya wiki wakati tunakuwa na ibada pia watakuwa kama wanakuja na kusifu jina ya
and praising the Lord.
Amen.
Bwana.
That is good, but that's not what we should be just on its own.
Hiyo ni poa, lakini sio hiyo peke yake ndio tunastahili kufanya pekee.
We should be seed sowers.
Tunastahili kuketi na kunyamaza.
We should be people that are sharing what we have.
Tunastahili kuruhusu wengine wagawane hicho chenye wako nacho.
So we need to come and praise God.
Tunastahili kukuja tusifu Mungu.
We need to worship God.
Tunastahili kuabudu Mungu.
But we need to do more than that.
Lakini tunastahili kufanya zaidi ya hiyo.
We need to go out.
Tunastahili kwenda nje.
There's people walking by.
Hakuna watu wenye wanatembea pale pale, hawana usaidizi.
They're going to go to hell. And you and I have the answers.
Lakini wewe na mimi, wewe ndio uko na jibu yao.
You know, the other day, I was in a church,
Unajua wakati mwingine nilikuwa kanisani na kanisa ilipoisha, na nilikuwa nimeketi katika ofisi na mama fulani akaleta mzee, wakaniambia,
and the church had finished, and I was sitting in the office, and a lady brought a man, and she said to me, this man wants to give his life to Jesus,
unajua huyu mzee anataka kuokoka, sasa muongoze katika wokovu.
so you lead him to Jesus. I said, why did you bring him to me?
Nikamwambia, wewe kwa nini umemleta kwangu?
And she said, because you're an apostle.
Akasema, si wewe ni pastor, wewe ndio unastahili muombea.
I said, so why did you bring him to me?
Nikamwambia, sasa kwa nini umemleta kwangu?
And she said, because you're an apostle.
Akaniambia, unajua wewe ni mtumwa.
And I said again,
Nikamwambia, nikasema tena,
why did you bring him to me?
kwa nini umemleta tena kwangu?
And she said, because you're an apostle.
Nikamwambia, kwa maana wewe ni mtume.
What are you saying?
Unasema nini?
I'm saying, why didn't you pray with him?
Ninasema, kwa nini hukumuombea?
Why didn't you bring him to Jesus?
Kwa nini hujamleta katika Yesu?
You know that each and every one of us,
Unajua hivyo ndio iko pamoja nasi.
we should be bringing people to Jesus.
Tunastahili kuleta watu katika Yesu.
It's not just the pastor.
Si kuwaleta kwa pastor, si kwa bishop,
It's not just the bishop. It's not just the apostle.
si kwa apostle,
It's every one of us.
lakini si kila mtu, sisi wote hapa.
Amen.
If somebody says to you,
Mtu fulani akikwambia nataka kupea maisha yangu Yesu Kristo,
I want to give my life to Jesus, and it's Tuesday,
alafu unachagua siku, unawaambia,
do you say to them, Come to church on Sunday.
Unawaambia kuja kanisani, unakuja kanisani Jumapili ili wakuombee.
Or do you pray with them right then? And if you don't know how to lead somebody to Jesus,
Na sasa wakati mkikuwa kama muna mwenye anaenda kuongoza mtu katika wokovu, alafu lazima mkimbie haraka.
well, then you should learn quickly. Because Jesus said, for everybody to go into the world and preach the gospel.
Kwa maana Yesu anasema kwa kila mtu yoyote,
Yes.
anasema kila nicho nyendeni mataifa mhubiri Injili.
So that's just not me.
Hiyo sasa hakusema mimi,
That's just not Apostle.
hakusema apostle, lakini alisema
That's all of us.
Yes.
sisi wote.
That's just not the pastor.
Yes.
Hakusema pastor, lakini sisi
It's all of us.
Yes.
wote.
Amen.
We all should be doing that.
Sisi wote na tunastahili kufanya hiyo.
We should be sowing seed.
Tungekuwa kama tunapanda mbegu,
We should be building into people's lives.
tunastahili kupanda mbegu yenye inajenga maisha ya watu.
So we need to walk with the understanding.
Tunastahili kutembea na uwerevu.
We need to walk
Tunastahili kutembea.
we need to walk worthy of the Lord,
Tunastahili kutembea kupitia upendo wa Mungu,
fully pleasing him,
ili ile yenye naweza yenye nasifu jina lake,
being fruitful
ili tukue na matunda na kila neno, kila kazi mzuri,
in every good work, and increasing in the knowledge of God.
ili tukue zaidi katika akili ya Mungu.
So the best way I found about increasing in the knowledge of God
Hii ndio nimegundua
is to talk to other people about God.
kuongea na watu wengine ili upendo wa Mungu ikue zaidi.
And the other people,
Na watu wengine
they will say, they'll ask questions.
watasema hao ni Wakristo.
And if you don't know the answer to questions,
Kama una jibu yoyote katika Mkristo,
don't make up.
ustahili,
Don't make up answers.
usijaribu kujitengenezea answer, majibu.
Just say, I don't know that answer,
Sema mimi sijui hiyo jibu.
Amen.
but I'll find out
Lakini jaribu kuchunguza.
and I'll come back.
Jaribu kuchunguza, tafuta alafu rudi.
And that way we increase in the knowledge of God.
Unajua hivyo tunaendelea kukua katika akili ya Mungu.
We learn things.
Tunafunza vitu.
We learn things about God.
Vitu nyingi ni tunajifunza kupitia Mungu.
And we become strengthened
Alafu ili tujengwe kiroho na kwa akili ya Mungu,
in the knowledge of God. Strengthened with might.
ili
Strengthened with power.
kujengwa na nguvu
Strengthened with patience.
pamoja na uvumilivu,
Strengthened with long suffering.
pamoja na kuteseka.
That's what it says there.
Hapo ndiye nasema,
And sometimes if we want the might and the power,
unajua wakati mwingine tukitaka nguvu za Bwana
there has to be patience.
tunastahili kuwa na uvumilivu.
There is a waiting.
Amen.
Kuna kungoja.
There has to be long suffering.
Kunastahili kuwa na mapito mbalimbali,
And we should have long suffering.
na hatustahili kukuwa na mapito mbalimbali.
But when we're having it, we should have joy.
Lakini tukiwa nayo tukue tuna furaha, kwa maana tunajua
Because we know that out there in the future is the answer of God coming.
baada ya hiyo mbele kuko na jibu ya Mungu yenye inakuja.
So God is not going to give us stuff
Kwa hivyo Mungu hakuna chenye anaenda kutupea
Amen.
if we're not able to handle it.
kama hatuwezi kuwa kama tunaitunza.
You look at people
Hebu jaribu kutazama watu na wenye wanapewa uwezo na wana akili
and they get a bit of authority and they have no wisdom and they just use that authority all over the place unwisely.
na wanatumia tu hiyo uwezo, nguvu yenye wako nayo ama uwezo bila akili.
But God wants to strengthen us with all might.
Mungu anataka kutujenga kiroho,
Amen.
He wants us to make us strong
anataka kutujenga kukua ngumu kabisa,
Amen.
so that we're a forceful people of God.
kwa maana kuko na nguvu sisi watoto wa Mungu.
He wants to strengthen us with his glorious power.
Anataka kutujenga pamoja na uwepo wake
So I want the power of God.
na nguvu za Bwana.
Don't you?
Si kila mtu ako na nguvu za Bwana, si ndio?
I want the power of God in my life.
Yes, we have the power of God.
Mimi nataka nguvu ya Bwana katika maisha yangu.
I want to say to darkness, go.
Mimi nataka kuambia giza enda.
Enda.
I want to say to sickness, go.
Nataka kuambia magonjwa enda.
Ugonjwa enda.
I want to say to poverty, go.
Nataka kusema
Yes, in Jesus.
I want to say to all these things.
butaka enda.
Amen.
Nataka kuambia kila kitu enda.
And you know what I've got?
Unajua neno ya Mungu.
I've just got God.
Ndipo pata Mungu.
I'm just an ordinary man.
Mimi ni mtu kawaida.
I'm nothing special.
Sina kitu cha maana zaidi.
I'm like everybody else.
Mimi ni kama binadamu mwingine.
I said yesterday, I have good days.
Jana nilisema hakuna masiku mazuri, kuna na masiku mabaya.
I have bad days. Some days I feel good.
Wakati mwingine nasikia vizuri,
Some days I feel tired.
wakati mwingine nasikia kama nimechoka, Wakati mwingine nasikia kama nimerosa kabisa.
Some days I feel worn out. Some days I'm bold.
Wakati mwingine nasikia kama nimechanga.
Some days I'm a bit like Peter.
Wakati mwingine naona ninakuwa kama Peter, kama nina sukusuku.
And I get my eyes off Jesus.
Alafu natoa macho yangu kwa Yesu.
And I see the wave.
Alafu naangalia tu mawingi.
Amen. Amen.
But I see God.
Lakini siku naangalia Mungu.
Amen.
And I know that God moves in me.
Ninajua Mungu anatembea ndani yangu.
And I'm amazed.
Na nina.